بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. هم الذين يقولون ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam warahmatullah.
Tunashukuru nyote inshallah mliohudhuria hapa leo inshallah, alhamdulillah. Tuna Sheikh Abubakar Shaaban leo kutoka Riyadh, tunamshukuru sana kuja hapa kutupa mawaidha, na katika dini hata ukipokea neno moja zuri yatosha. Sasa angalieni vipi inshallah tutapokea mawaidha nyingi sana inshallah. Na tafadhali Abubakar, Sheikh Abubakar Shaaban.
Jazakallah khair.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salaam warahmatullah.
Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, ndugu zangu katika imani, ninayo furaha kubwa kubwa sana kukutana na ndugu zangu Waislamu wanaoishi katika mji huu wa Dammam na Khubar.
Na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukutanisha katika siku hii ya leo, basi atukutanishe tukiwa sote katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii ni siku ya furaha kwa sababu kwanza ni siku ya Eid, siku ya Ijumaa, lakini pia ni siku ambayo tumekutana kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo kiukweli mimi binafsi nina furaha kubwa, na ninasema jazakumullahu khairan. Jambo la pili, ndugu zangu, nijitambulishe. Mimi naitwa Abubakar Shaaban Rukonkwa, ni mwenyeji, ni mzaliwa wa mkoa wa Kigoma, lakini ni mwenyeji wa mkoa wa Tanga kwa sasa hivi. Ni mwanafunzi katika Jamiatul Imam Muhammad bin Saud al-Islamia Al-Ma'had al-Ali lil-Qada. Leo insha Allah ilikuwa tuzungumzie kuhusiana na mada nilikuwa nimeiandaa ya hali ya watu waovu siku ya Kiyama. Baadaye nikaona mada ngumu kidogo, inatisha, nikaona niibadilishe. Kuibadilisha yote mawili yana mafungamano. Leo Mwenyezi Mungu akitujalia tutazungumzia kuwa elimu ndiyo ukombozi wetu. Leo inshallah nataka tuzungumzie elimu ndiyo ukombozi wetu. Tukizungumzia elimu, siku nyingine tutakuja kujifunza hali ya ambao hawakufuata taratibu za kujifunza elimu wakawa waovu, watakuwa na hali gani siku ya Kiyama. Sasa wewe ukiacha kujifunza, yani wewe jiandalie kabisa kwamba huko utakapokwenda utakuwa hakuna salama. Ndugu zangu katika imani, swala la elimu, kila mmoja anajua umuhimu wa elimu. Kila mmoja anajua umuhimu wa elimu. Zamani walikuwa watu wakiimba, asiyekwenda shule ni mjinga kabisa, barua ikija ataipeleka kwa jirani, alafu atakuwa nenda rudi, nenda rudi. Huyu asiyekuwa na elimu ni mjinga kabisa. Haya maneno yanafundishwa watoto wadogo wanaoanza nursery school au darasa la kwanza. Huu mtizamo, ndugu zangu katika imani, ni wa zamani sana, watu wakijua kwamba asiyekwenda shule ni mjinga kabisa. Lakini umuman, ndugu zangu katika imani, elimu yetu ya dini haiwezi ikaendeshwa, haiwezi ukaifuata bila kuwa na elimu. Elimu ndiyo ukombozi wetu. Niwakumbusha kidogo katika pilika za nchi mbalimbali, juhudi zinazotolewa na nchi mbalimbali katika mlango wa elimu. Mfano mdogo ni nchi hii ya mamlaka. Tunaona bajeti kubwa ya elimu ambayo inayokwenda katika mashule. Mathalan, Jamiatul Imam wakati wa kipindi cha Malik Abdullah, Mwenyezi Mungu amrehemu, ilikuwa Jamiatul Imam peke yake bajeti ya mwaka ya jamia ni riali milioni 2. Riali milioni 2 kwa ajili ya elimu. Hatujui jamiati zingine kama Jamiatul Malik Saud zilikuwa zinafikia budget karibu milioni 5. Serikali zetu za Afrika zinatoa juhudi kubwa katika kuhamasisha watu wasome. Serikali ya Tanzania kwa umuhimu wa elimu imeondoa ada zote kuanzia mwanafunzi anasoma darasa la kwanza mpaka atakapomaliza form 4. Anasoma elimu bure, kwamba ni jambo lina msingi. Taifa au nchi au jamii inapokosa elimu huwa inaishi katika giza. Ukienda katika nchi zilizotangulia, mfano kama Uingereza, Marekani, Urusi, yani habari ya mjini ni elimu. Juzi nilikuwa namsikiliza shekhe wetu kutoka Mwanza, alikuwa anazungumza kwamba vijana wengi wa Kiafrika wanafuata watu wasiokuwa na faida katika nchi za kizungu. Watu wasiokuwa na faida kivipi? Yaani watu wanachukua kiigizo cha kuiga, wanaiga watu walevi walevi wasiokuwa na maana. Lakini katika nchi za wazungu kuna vijana wamebobea, wana elimu ya maana kabisa, na wamekuwa ni wavumbuzi wa vitu vingi, lakini Jamii zetu za Kiafrika hatuangalii wale tukawaiga. Kwa hiyo utakuta kijana anavaa debedesha, anavuta bangi, anaweka vipuli kwenye masikio, anaweka kufanyaje, anavaa macheni, anavaa misalaba, kwa sababu anaowafuata sio tegemezi katika nchi zile. Ukija ukarudi utagundua kweli kabisa, yaani katika jamii ya kizungu kuna vijana ambao wana akili safi na wamesoma sana na wana teknolojia za hali ya juu. Kwa nini wasifuatwe wale kama kweli kwamba watu wanataka kufuata wazungu? Umuma, ndugu zangu katika imani, swala la elimu ni swala mama na ndio muhimili mkubwa wa maisha yetu. Mataifa yote yaliyopita tangu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajatumwa, uongofu ulikuwa unapatikana kupitia elimu. Mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema suhufi Ibrahima wa Musa. Mwenyezi Mungu ametaja hivi vitabu vilivyoshuka wakati wa Nabii Ibrahim na wakati wa Nabii Musa, wakati wa Injili na vitabu vingine vyote ambavyo vilivyoshuka vilikuwa vinalengo kwamba jamii ijifunze ili iweze kupata njia na msingi wa maisha bora kupitia elimu. Ndugu zangu katika imani, leo nazungumzia elimu ndio ukombozi wetu. Hatutaweza kufanikiwa wala kupata mafanikio katika maisha yetu wala kwenda kuingia katika janna ikiwa mlango wa elimu tutaufunga alafu ukawa hauna faida. Wallahi ndugu zangu katika imani, ndugu zangu, tukitaka kujua umuhimu wa elimu, wote hapo tulipokuja kutoka nchini kwetu, kigezo kikubwa cha kuja hapa ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni elimu. Khibra uliyokuwa nayo katika kuendesha gari ni elimu, na bila shaka umejifunza. Wewe unafanya fundi makenika katika gereji ya gari ni elimu, kwa sababu umejifunza. Katika sekta zote ambazo umekuja kutoka nchini kwako kuja hapa, kigezo kikubwa ambayo ni direction ilikuwa ni nini? Ni elimu. Familia yako ikawa kupitia elimu na yenyewe ikakufuata ukaja hapa. Leo hii ni tegemezi katika ofisi unayoifanya kwa sababu ya elimu. Kumbe ndugu zangu katika imani, elimu pia ni ukombozi wetu katika upande wa dunia. Wanachuoni katika kuzungumzia ubora wa elimu wamegawanya ubora wa elimu katika mambo matatu kutokana na herufi zake tatu za elimu. Elimu ina herufi tatu, ina ain, alafu ina lam, alafu ina mim. Ilmu, herufi ya kwanza, wenyewe wamejitahidi kuzungumzia ubora wa elimu, wakatengeneza na lile jina lenyewe linaonyesha thamani ya elimu jinsi ilivyo katika maisha ya mtu. Ya kwanza, unapokuwa na ilmu unakuwa ni ulya, yani unakuwa si mtu wa chini, unakuwa ni mtu wa juu. Mtu wa juu Waislamu, si lazima uwe mtu wa juu katika jamii yako, lakini unakuwa ni mtu wa juu hata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu utamwabudu jinsi anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala aabudiwe. Utasimama katika mipaka ambayo Mwenyezi Mungu amekuwekea kwamba usivuke hapo. Ulia, hautakuwa sawa na watu wengine. Na hii ndio alilozungumza Mwenyezi Mungu kwa kusema hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Haya majibu Mungu hatoi, tunatoa sisi wenyewe ambao tunayosoma haya maandiko kwamba je, wanalingana wale ambao wanaojua na wale ambao hawajui? Hakuna, hawalingani. Mwisho akasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu anawanyanyua daraja wale waliomwamini Mwenyezi Mungu miongoni mwenu na wale waliopewa elimu ya juu. Hili ni la kwanza. Jambo la pili, ndugu zangu, ni lam ambayo ni herufi iliyoko katikati. Hii lamu wanasema inawakilisha sifa ya lutf, kwamba mtu mwenye elimu mara nyingi anakuwa ni mpole, mara nyingi anakuwa ni mtaratibu, lakini mara nyingi hakurupuki katika mambo. Na haya tunayaona ndugu zangu katika jamii zetu, wengi ambao wanaokurupuka katika mambo, wakatukana watu, wakawadharau watu, wakasema sema, wakafanyaje, wakafanyaje, mwisho wa siku nakuta kinachomsumbua huyu mtu ni taaluma. Ukiwa na ilmu unarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, utajua Mtume aliishi vipi na wasiokuwa Waislamu. Tabani Mtume aliishi na Mayahudi tangu akiwa katika mji mtukufu wa Makka, aliishi na makafiri katika jinsia yake yeye Mtume ambao ni Makureishi.
Wengine ni ami zake, baba zake wadogo na baba zake wakubwa, wakina Abu Jahal, wakina Abu Lahab, wakina Abdul Muttalib na wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima ukiwa na elimu utajua aliishi nao vipi, ipi mipaka aliyoilinda katika kuishi nayo, katika kulinda heshima, katika kulinda nafasi walizokuwa nazo, lakini pia katika kuamiliana na wao. Mtume alayhi salatu wassalam alihama akatoka Maka kaenda Madina. Baada ya kwenda Madina akakuta jamii nyingine ya makafiri ambao si katika jinsia yake, ambao ni Mayahudi wa Banu Quraidha na Mayahudi wa Bani Nadhir. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaamali nao vipi? Aliishi nao vipi? Mwongozo, ndugu zangu katika imani, unaupata kupitia kwa Mtume, na ukiupata kupitia kwa Mtume lazima utakuwa na sifa ya lutf, utakuwa na sifa ya upole tu, lazima. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoifungua Maka, watu walikimbia kwamba sasa Muhammad anatumaliza, lakini Mtume akatoa akaambia watu wanadi kwamba atakayeingia katika nyumba ya mtu fulani yuko salama, atakayeingia katika nyumba ya mtu fulani yuko salama. Mwisho kabisa akasema idhhabu fa antum ish fa antum tulaqa. Ikiwa Mtume amewasamehe watu kwa ule upole wake, kwa kile kitu kikubwa ambacho ni Qur'ani kakibeba katika kifua chake, basi sisi kuhurumiana baina ya Waislamu famin babi aula, ndio kabisa. Sasa elimu inamfanya mtu awe ni mtaratibu. Herufi ya mwisho ni mim, ambayo ni mulku. Mulku maana yake ni ufalme. Mwenye elimu, ndugu zangu katika imani, ni mfalme, na ndio maana hizi elimu zina marahili. Mwanafunzi wa chekechea ni tofauti na mwanafunzi ni tofauti na mtoto mwingine ambaye haendi shule. Mwanafunzi wa darasa la kwanza tofauti na chekechea, darasa la kuanzia sekondari tofauti na darasa la tofauti na primary, anayesoma chuo tofauti na vitu hivyo. Ndugu zangu katika imani, ndio ufalme unaokusudiwa katika hiyo mimi. Lakini sio kwamba wewe ukiwa na elimu kwamba ndio kila kitu, kwamba tayari wewe umeshaota mapembe, umevaa crown, umevaa nini. La, inakusudiwa kwamba manzila na cheo katika maisha kinakuwa tofauti. Chukulia wewe una watoto watatu. Wale watoto watatu, kuna mmoja anasoma PhD na ni mtoto wako. Kuna mwingine anasoma form 1 na ni mtoto wako. Hawa wawili wako sawa? Hawako sawa. Bila shaka kuna mmoja ukizungumza lazima utengeneze maneno ya kuzungumza naye, na huyu mwingine ukizungumza unaweza tu kumwambia chochote. Ndugu zangu katika imani, elimu ndio ukombozi wetu. Baada ya hii mifano iliyotangulia, tuingie sasa katika mada yenyewe. Waislamu, elimu ilipokosekana katika jamii, maisha yetu yaliharibika na kuwa mabovu na kujawa na maasi mengi kulikoni mema. Yaani ulimwengu wa sasa tunaishi katika madhambi mengi zaidi kwa sababu ya kukosekana kwa elimu. Lakini sio hilo tu, hata dini yetu ya Uislamu tumeshindwa kuifuata inavyotakiwa, kutekeleza mambo ya tunayotakiwa kuyatekeleza kwa sababu ya kukosekana kwa elimu. Elimu, ndugu zangu katika imani, ndio mnada wa kwanza uliotoka mbinguni kuja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ufunguo wa wahi wa Qur'an. Bimaana nakusudia Qur'ani ya kwanza iliyokuja katika wingu huu wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni wito wa jamii isome. Ilikuwa ni wito wa jamii isome. Akiambiwa mtume kwanza, akiambiwa nani? Mtume, kwamba anakwenda kubeba majukumu mazito. Kama atakuwa hana elimu, majukumu hayo hataweza kuyabeba. Vile vile wewe mwanadamu uliyekuja duniani, kitendo cha wewe kuzaliwa tayari umeingia katika janga kubwa, umeingia kubeba majukumu ambayo milima ilishindwa kubeba na uzito wake na umadhubuti wake, lakini ukasema hapana. Wewe mwanadamu ukabeba jukumu la dini. Ni wajibu kwako wewe kuhakikisha unaisoma dini ili uweze kuibeba katika njia ambayo inamridhisha Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wahi wa kwanza ulioshuka ilikuwa ni Suratul Alaq. Mwenyezi Mungu alimwambia nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kitu cha kwanza alimwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil-qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Waislamu, Hii ndio kauli mbiu ya dini yetu ya Uislamu. Lau kama Mwenyezi Mungu angependa watu waanze kuswali kabla ya elimu, angemwambia Mtume swali, kwa sababu Mtume katika ile gharu Hira alichokuwa anakifanya mle katika lile pango, alikuwa akienda kufanya ibada ambazo sio zile ibada ambazo wanazozifanya makafiri wakizunguka Alkaaba wakiwa uchi, sio vile ambavyo walivyokuwa wakichinja kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaona mtume anafanya nini? Anafunga safari kutoka Maka anakwenda kwenye ghar. Nyie mnaishi hapa mamlaka, na bila shaka ile sehemu mmeiona, kuna umbali wa kutoka haram na kwenda pale kwenye mlima na kupanda ule mlima juu, mtume akienda kufanya ibada. Lakini aya iliposhuka ya kwanza kabisa haikumwambia endelea katika ibada, ilimwambia nini? Ilimwambia mtume soma. Basi
Sallu ala nabi.
ilimwambia mtume soma. Maana Mungu alikuwa anaweza kumwambia endelea kuswali, endelea kufanya mambo yako. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa soma. Tena ukisoma katika vitabu vya sira ni kwamba hii aya haikuja direct moja kwa moja. Kwanza ulianza ujumbe ambao Mwenyezi Mungu alimwambia Jibril kwamba nenda kwa yule Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usifike unamsomea Qur'ani, fika unamwamrisha asome. Kwa hiyo alipokwenda akaambiwa ya Muhammad iqra, ewe Muhammad soma. Mtume akasema ma ana biqari, mimi sijui kusoma. Na haya ndio majibu tunayojibu kila siku. Leo hii ukimshika mtu hapa ukamwambia shehe, unajua kusoma? Hapana bana, mimi sijui bana. Waarabu walinipita kushoto. Ndio majibu yetu sisi. Na mtume alijibu hayo hayo, iqra, akasema ma ana biqari, mimi sijui kusoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam Waislamu hakuwahi kushika kalamu hii, kushika kalamu hajawahi, wala kusoma sehemu iliyoandikwa hajawahi. Mtume alayhi salatu wassalam yeye alikuwa anachunga kondoo akisafiri na biashara za Bi Khadija kwenda Sham. Basi asema katika kusoma Rahiqul Makhtum ya Sheikh Mubarakfuri, asema fadhammahu dhamman, Jibril alayhi salam akambana Mtume iqra. Mtume akasema na unipige uniue, maana biqari, sijui kusoma. Kisha sasa ndio anasema hiyo ilikuwa ni tamhidi ya wahi, ikashuka sura yenyewe sasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, akamshushia sura kupitia Jibril, akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako ambaye aliyeumba. Khalaqa al-insana min 'alaq, akaanza kumwelimisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma kwa jina la Mola wake ajue kwamba huyu Mola wake ndiye aliyeumba. Kaumba kutokana na nini? Asema khalaqa al-insana min 'alaq, kamuumba mwanadamu kutokana na tone la maji. Mungu alikuwa na shida gani ya kutaja sira ya kuumba mwanadamu katika aya ya kwanza iliyoshuka? Alitaka kujua kwamba mwili wako usikudanganye, uzuri wako usikudanganye, shepu yako isikudanganye, cheo chako kisikudanganye, mali zako zisikudanganye. Kusoma hamna umri, bora wewe umeumbwa. Khalaqa al-insana min alaqi, Mwenyezi Mungu kamuumba mwanadamu kutokana na tone la maji. Kawaida kusoma Qur'ani katika kuumba mwanadamu, Mwenyezi Mungu hasemi tu maji peke yake kavu, huwa anaongeza sifa nyingine au yale maji anayapa jina lingine, ingawa ni moja katika aina za maji. Ukiangalia Qur'an ukisoma unakuta kwamba maji anayoumbiwa mwanadamu Mwenyezi Mungu anapoyataja katika Qur'ani, ingawa sisi tunasema ni maji, lakini Mungu hayaiti maji moja kwa moja, anayachanganya na kitu kingine yaonekane ni maji maalum. Hii inaonyesha udhaifu wa yale maji kwanza ambayo anaumbwa mwanadamu, kwamba ukiyajua huwezi kujifahari. Ni maji hayamiminiki, ni maji hayatembei, ni maji yanayoganda, hata kutoka yanatoka kwa kuchupa. Hii ndugu zangu katika imani, tunaonyeshwa udhalili wa maji aliyoumbwa mwanadamu, kwamba ukija ukaleta jeuri ya kusoma, basi wewe si lolote si chochote, soma. Elimu ndugu zangu katika imani ndio ukombozi wetu. Hebu angalia yale maji. Yale maji yanatoka kwa michanganyiko miwili. Mchanganyiko wa kwanza unatoka mgongoni mwa mwanaume. Mchanganyiko wa pili unatoka kwenye mbavu Mbavu za mwanamke. Yale maji yanapotoka yanatoka kwa kuruka, hayatoki kwa mchiriziko. Yakisharuka yanakwenda kwenye kizazi cha mwanamke, yanakaa kwa muda wa siku 40. Yakikaa siku 40 zikiisha, kuanzia 41 yanageuka yale maji yanakuwa ni damu. Yale maji yanakuwa damu kwa muda wa siku zingine 40, zinakuwa siku 80. Mwanamke anapoangusha mimba yake ndani ya siku 80, ile damu si damu ya nifasi. Faida hii ni damu chafu, na mwanamke anatakiwa aswali, afunge ile damu ikitoka. Kwenye maswali nadhani atakayetaka ufafanuzi katika hilo atauliza. Kisha kuanzia siku ya 81 ile damu inageuka inakuwa ni kimnofu. Kimnofu kile kinakaa mpaka siku 120. Baadaye ndio anakuja malaika anapuliza roho katika ule mnofu, ndio unakuwa wewe na mimi. Tunaweza kurusharusha kamguu kanini kanini. Sasa Mwenyezi Mungu alipokuja kuamrisha watu wasome, kitu cha pili alitaja khalaqa al-insana min alaqi, Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu kutokana na toni la maji. Kwa hiyo soma ndugu yangu, vyovyote utakavyokuwa, cheo vyovyote utakavyokuwa nacho, lakini elimu ni wajibu kwako wewe usome. Kisha Mungu akasema iqra wa rabbuka al-akram, soma na Mola wako umtukuze. Hapa ndugu zangu katika imani, imetangulizwa kisomo kisha ikaja kumkirimu Mwenyezi Mungu, ikiwa ni dalili ya kwamba aljahilu la yukrimu Allah, aljahilu la yukrimu Allah, bal alalim huwa alladhi yukrimu Allah. Iqra wa rabbuka al-akram, soma na Mola wako mtukuze. Aya hii kumeanza kusoma kisha ikaja kumtukuza Mwenyezi Mungu, ikionyesha ya kwamba unapokuwa humjui Mungu huwezi kumkirimu. Unamkirimu vipi na wewe humjui? Unapokuwa hujui thamani ya Mungu huwezi kumkirimu Mungu. Unamkirimu vipi na hujui thamani yake? Na pia kinyume chake ni sawa kwamba anayesoma akaijua dini yake ndipo anapoweza kumtukuza nani? Kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii aya ndugu zangu imesadikiwa na aya nyingine ambayo Mwenyezi Mungu anaposema wattaqullaha wa yuallimukumullah. Aya nyingine anasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau. Allah anasema muogopeni Mwenyezi Mungu, mkimwogopa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakupeni elimu. Aya nyingine anasema kwamba hakika watu wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu ipaswavyo ni watu ambao wana ujuzi na dini yao. Waislamu hatuko salama kama dini yetu hatuijui. Tusione hizi nyumba zimejengwa, majaliati kama haya, vituo mbalimbali, misikiti mbalimbali. Msikiti ni ofisi ya kwanza na ni shule ya kwanza ya watu kujifunza dini, lakini wako wapi wanaojifunza? Shekhe akiweka darasa, watu mbio wanaenda kwenye kijiwe kunywa kahawa. Shehe naye bana akiongea hamalizi. Hatuko salama ndugu zangu katika imani. Jambo lingine ndugu zangu linaloonyesha kwamba elimu ndio ukombozi wetu, unaposoma vitabu vyote, dini yetu hii ilihifadhiwa katika vitabu. Dini yetu hii ndugu zangu katika imani imehifadhiwa katika vitabu. Bimaana dini huiogoti barabarani kama ambavyo unaweza kuogota pesa. Dini huogoti barabarani, shekhe. Dini lazima usome vitabu. Tuchukulie kwamba hujui chochote, hata Qur'an hujui, unasomaje sasa? Dini yako unaipata vipi? Matokeo yake ndio ile copy and paste. Kila unasoma mambo unajaza kwenye moyo wako, ya sawa, yasiyokuwa sawa unabeba, unakuwa kama mfano wale Waarabu wanaposema hatibul layli, mtu anayetafuta kuni usiku. Nyoka anaweka kwenye mzigo, miti iliyo mibichi anaweka kwenye mzigo, miti iliyokauka anaweka kwenye mzigo. Waislamu hatuko salama kwa muda ambao hatuna elimu. Elimu ni wajibu tusome. Miongoni mwa mambo ambayo yanaonyesha umuhimu wa elimu ni masahaba wetu watukufu radhiallahu ta'ala anhu. Mtume alipotumwa kulikuwa kuna watu ambao tayari wana umri mkubwa katika masahaba, lakini walichokifanya ni kwamba walilazimiana na mtume kikamilifu. Ikawa kuna watu wanafanya, kuna masahaba wanafanya biashara za kuuza nguo, wanaachiana nafasi. Eh bana, mimi leo naenda kwenye golio fulani, sasa wewe nenda ukae kwa mtume.
Nikija mimi utanieleza niliyosema leo, alafu leo kesho mimi nitabaki pale, wewe utaenda huko. Wakawa wanafanya tanau kwa ajili ya kujifunza dini. Leo hii ndio hawa ambao wamekuwa ni umma bora baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hii masahaba wamekuwa ni umma bora, na wengine walikuwa ni makafiri hasa, na walikuwa ni maadui wa Uislamu kabisa, wanamfanyia uadui, na katika njama za kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwemo. Baada ya kusilimu wakausoma Uislamu, wakajifunza dini. Leo hii wakitajwa tunasema radhiallahu ta'ala anhu. Kwa nini? Kwa sababu ya elimu zao, si kwa sababu ya mali walizokuwa nazo. Leo hii Abubakar Siddiq radhiallahu anhu anatajwa katika watu ambao wanaotoa kwa ajili ya Allah. Kwa nini? Kwa sababu anajua nini umuhimu wa kutoa. Kuna watu tukienda msikitini Waislamu mpaka hii leo tunaswali kwamba bora kipindi kiishe, nikishaswali bana kwa huru. Si kwamba naenda kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwamba naenda kwake kushtaki matatizo yangu, si kwamba ninakwenda kwake kwamba sina kimbilio ila ni yeye. Tunakwenda kuua soo tu, tuonekane tunaswali. Ukiangalia kwa nini? Kwa sababu hata tunayoongea kwenye swala hatuyajui. Wallahi ndugu zangu katika imani, lao tungejua tunayoongea kwenye swala, basi ingekuwa mtu unachukulia manani na lile jambo. Angalia unapotoa takbiratul ihrami mathalan, Allahu akbar. Miongoni mwa sunna za baada ya takbiratul ihrami ni kusoma ile dua, duaul istiftah, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard hanifan musliman wama ana minal mushrikin. Hilo la kwanza. Kisha unasema inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kisha unasema la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana ish wa ana awwalul muslimin au ana minal muslimin. Unakiri mambo ambayo ukitoka kwenye swala wala hunayo, unafiki mkubwa unaofanya. Wengi Waislamu tunakiri kwenye swala, wajjahtu wajhiya, ninauelekeza uso wangu lillahi, kwa ambaye fatara samawati wal ardh, aliyeumba mbingu saba na ardhi saba akaziumba, hanifa muslima, ili hali mimi ni Muislamu, wama ana minal mushrikina, na mimi si mshirikina. Hilo la kwanza, kipengele cha kwanza unakipangua, unaukimbia ushirikina. Kisha unarudi kwenye kipengele cha pili, inna salati, hakika swala yangu, wa nusuki, na ibada yangu, wa mahyaya, na maisha yangu, wa mamati, na kifo changu, lillahi rabbil alamina, vyote hivi ni vya Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu wote. Wewe ndio unaikiri kwamba maisha yako yote ni ya nani? Ni ya Mola. Ukitoka hapo mzinifu namba moja. Ukitoka hapo mshirikina kabisa uliyekubuli namba moja. Ukitoka hapo mdomo wako ni mchafu kwa kutukana watu. Ukitoka hapo Mungu wako wala hana thamani kabisa, na huko kwenye swala ndio umeshasema. Kisha unasema la sharika lahu, Mola hana mshirika, wa ana awwalul muslimina, na mimi ndio wa kwanza Muislamu. Ni kweli haya maneno tunayajua tunapozungumza. Sasa elimu, ndugu zangu katika imani, inakuja kutunyosha ili tuweze kuwa imara, tuwe barabara. Unapofuata dini basi ujue unafuata dini kweli. Tukiijua dini tutaoa vizuri, tutalea watoto vizuri, Waislamu tutaishi vizuri, Waislamu tutafanya kazi vizuri, tutafanya biashara vizuri. Miongoni mwa mifano ambayo tunaangamia kwa kukosa elimu, angalieni, chukueni mfanyabiashara mmoja mnamjua nyie, mfanya biashara mzuri kabisa mnamjua, muulize shehe, wewe unafanya biashara miaka 20 mpaka leo, unajua sheria za biashara katika dini? Unajua? Hajui. Niwape mfano, kuna sehemu moja kwa tuna barnamiji ya kufuturisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakati tunafuturisha, tukanunua vyakula vingi tukaviweka store, tukampa funguo tuliyemwamini kwamba yuko vizuri na ile funguo. Kumbe akishapima anatuambia bwana, leo watu wamefuturu kilo 50, kumbe amefuturu kilo 10. Katika wale wanaofanya biashara kukawa kuna waumini tunaswali nao msikitini. Kwa yule bwana akawa anachukua vile kile chakula anapeleka, anaenda kuuza Kwa Muislamu mwenzake ambaye tunaswali pamoja na tunafuturu pamoja, anafanya madini. Biashara nyingi ziko hivyo, watu wanaiba, unanunua wewe, hujui maskini kwamba kununua vilivyoibiwa ni makosa. Sio hilo tu, wewe ndio wa kwanza kuchukua mikopo mikubwa ya riba katika mabenki, hujui kwamba wanaokula riba hawaingii peponi. Unakuta kwamba unaweza ukawa salama upande mwingine, Waislamu tunaishi motoni kwa sababu dini yetu Waislamu hatuijui. Kwa hiyo Waislamu tuisome dini, tujitahidi kusoma dini. Niwape mfano wa mwisho wa watu ambao walipotea kwa kukosa elimu ya dini. Leo hii ndugu zangu, tunakabiliwa na majanga mengi. Janga la kwanza kubwa linalotukabili kwa kukosa elimu ni janga la ushirikina, na janga la pili linalotukabili kwa kukosa elimu ni janga la kufuata mkumbo na mapote yaliyopotea. Yote haya mawili hatuwezi kuyafungua, hatuwezi kuyabainisha, hatuwezi kuyatenganisha. Ni lazima tufuate msingi bora wa elimu ambayo aliyoifundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuje kwenye ushirikina. Leo hii mtu kufanya dhambi ya ushirikina ni kama enzi tu imepita kwenye macho, kwa upande wa wanaume na upande wa wanawake. Tuanze kwanza upande wa wanaume. Siku hizi mtu anapojenga nyumba hawezi kuishi, anahisi kwamba ataharibikiwa na mambo yake, lazima kamtafute mganga wa kienyeji aje amfungie nyumba yake. Katika kufunga nyumba Waislamu kuna vitu vingi. Jambo la kwanza, anaandikiwa kombe au madua madua yale, kalamu nyekundu, anaambia kwenye dari juu ya nyumba kule iweke kule, iwe inapepea kule, ikipepea wachawi wanapita kule. Huyu anaswali swala tano na anaitwa Abdullah au anaitwa Muhammad au anaitwa mzee fulani katika wazee tegemezi wa kuweka Al-Fatiha msikitini. Sawa Waislamu? Sio hilo tu, kuna wengine ile nyumba inaambiwa kabla hujaingia kwenye nyumba lazima mbuzi adidimie kwenye mlango, atakayekuja kukuangia aanguke, watu wamuogote kesho asubuhi. Kwa hiyo kuna makondoo kibao yamedidimizwa katika milango ya hii tunazoingia hizi nyumba hizi, hasa Afrika kwetu. Maanake vitu hivyo wenyewe wanavitukuza. Mtu aitwa ni mtaalamu. Wale watu wa mipira wale washirikina wao wanaitwa benchi la ufundi. Hawa benchi la ufundi. Ile benchi la ufundi lile leo ni kitu ambacho kinatukuzwa. Wamesahau kwamba mshirikina akifa katika ushirikina hawezi kutolewa ndani ya jahannam milele. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Mwenyezi Mungu hamsamehi mtu ambaye aliyekufa katika ushirikina, na anamsamehe yoyote, anaweza kusamehewa yule ambaye aliyekufa ili hali anafanya madhambi yasiyokuwa ushirikina, anaweza kusamehewa, si mtu ambaye aliyekufa katika shirki. Na hapa kufa katika shirki, ni wakumbushe Waislamu ni kwamba wewe umekufa ukiwa bado una itikadi ya ushirikina. Kama umekuja kufanya kazi huko, kabla hujaja ukaenda kumroga tajiri wako huko au zezeta, mpaka hii leo bado una itikadi hiyo, hujatubia, ukifa wewe ni mshirikina. Wallahi, na umekufa ngapi? Mtu anaenda kwa mganga, bana ninyoshee yule tajiri bana, nikilisema la kwangu tu basi liwe ndio hilo. Tunaharibu matendo yetu, tunaharibu ibada zetu kwa sababu, ndugu zangu katika imani, ya kukosa elimu. Miongoni mwa watu wanaodhulumiwa wasiokuwa na elimu ni wale wanaoswalishwa na waganga wa kienyeji, mashehe. Asilimia kubwa ya mashehe hawa mashehe wengi ni wapiga ramli na wapiga feleki, na feleki ni ushirikina. Ni maimamu msikitini miaka 40, miaka 30, na bado wanaendelea katika hizi shughuli. Wanaowafuata wale maimamu swala zao ni batil, na hawa maimamu wenyewe pia ni washirikina na ni makafiri. Unaona ndugu zangu katika imani, kweli kuna salama hapa? Tena mtu anasema, unajua bwana, yule bwana nikimwambia yule mkwe wangu mimi nimeoa kwake, shekhe umeshaoa. Hili ni swala ambalo linaloambatana na ibada yako wewe, zinazobatilika ni ibada zako wewe. Ndugu zangu, janga la uganga ni kubwa, Wanaotumia mitandao ya kijamii, mnaona matangazo kwenye Instagram, pete ya bahati, pete sijui nini, dawa Freemason, hela zisizokuwa na gharama, hela sijui za nini, watu wanajiunga. Zote hizo ndugu zangu katika imani ni katika ushirikina. Umuman, ushirikina ni mlango mpana. Miongoni mwa ushirikina ni kuamini kwamba sheria ambazo si za Mwenyezi Mungu ni zina haki na ndio bora na zina nafasi. Huo nao ni ushirikina. Miongoni mwa ushirikina ni kuamini kitu kinachoitwa demokrasia, sheria isiyokuwa sheria ya Mwenyezi Mungu. Ukiamini kwamba ni bora kuliko ni ya Allah, ni ushirikina pia. Sasa ni mtihani ndugu zangu katika imani. Miongoni mwa ushirikina ni matambiko. Sasa wote hawa wanaoshiriki haya madudu ni kwamba ni Waislamu na wanaswali, wanafunga, wanatoa zaka, wanakwenda kuhiji, wanafanya mambo yote yote haya ndugu zangu katika imani, ibada zao zinapomoka, zinaharibika. Hii ni hasara ndugu zangu katika imani. Hii ni sehemu miongoni mwa sehemu ya mifano ambayo ni jinsi gani watu wanapoteza ibada zao kwa kukosa elimu. Elimu ni kitu cha msingi. Elimu ndio muhimili mkubwa wa maisha yetu. Tuje kwenye janga la mapote yaliyopotea, yakiwemo mashia, yakiwemo makadiani na mambo mengine. Leo hii ndugu zangu, katika bara letu la Afrika linakabiliana na janga kubwa la ushia. Tena sio janga kubwa tu, ni kwamba viongozi wa dini wanaotegemewa katika baadhi ya sehemu ndio waliokumbatia zile pilika za kishia. Kwa kukosa elimu tayari watu wameingia katika ile jambo, wameingia katika ule msandada. Atukana Abubakari, watu wako salama kabisa. Anatukana Umar, watu wako safi kabisa. Mtu kwenye nafsi yake hahisi kama kuna mapungufu. Anatukana Umar, bana, huyo ndio jikafiri kubwa kabisa hiyo. Akitukana Uthman, akitukana Ali na maswahaba mengine, wote watu wako safi. Tuchukulie nao kafiri ambaye si Muislamu angekuja kamtukana Abubakar, dunia ingesimama. Lakini kuna watu ambao wanajinasibisha na Uislamu halafu wana itikadi kama hizo, na vijana wao Waislamu wamepeleka vijana pale wasome katika itikadi hizo. Haya yote ni majanga, hatuwezi kutoka huko mpaka ndugu zangu tuwe na elimu, tujitahidi kusoma. Bado tuna makosa mengi katika ibada zetu. Ibada zetu ndugu zangu zina makosa mengi. Kuna mtu hajui ndani ya swala nguzo ni nini, kuna mtu hajui ndani ya swala sharti ni nini, kuna mtu hajui ndani ya swala wajibu ni nini. Yote haya Waislamu tusidhani kwamba tuko salama. Hatuko salama Waislamu. Mwenyezi Mungu atatuuliza. Usiseme Mungu bana, mimi nilikuwa busy, nilikuwa niko busy bana na kafiri wangu. Hamna kafiri wala hamna kazi. Mwenyezi Mungu amekupa fursa ya kufanya ibada kutwa mara tano, amekupa fursa ya usiku mzima zaidi ya masaa 10. Upange muda wako, dini yako Waislamu lazima uisome. Hatuna udhuru tena Waislamu wa kupotea, hakuna udhuru tena wa kutokuijua dini yetu, hatuna. Na tusidhani haya maneno haya tutakwenda kumwambia Mungu kwamba mimi nilikuwa hivi na hivi na hivi. Masahaba walikuwa na familia, walikuwa wanawake, walikuwa wana watoto, walikuwa na kila kitu, lakini wakaisoma dini wakawa ni watu bora. Sisi Waislamu sisi ndugu zangu katika imani, hata kusoma Qur'ani pia tuna mashaka ndani ya Qur'ani, tuna mashaka ya kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, muongozo wetu. Je, ndugu zangu katika imani, tunadhani tunayo majibu ya kumwambia Mungu atusamehe? Haya, tutasoma nini? Hii dini Waislamu sio watoto wadogo ndio wapelekwe madrasa. Hii dini ni ya sisi sote. Kwa hiyo tunayo changamoto kubwa ndugu zangu ya kukosekana kwa elimu ya dini katika jamii zetu na katika maisha yetu. Ndio maana unaona watu wanafanya kinyume nyume, yaani mambo yanafanya kinyume nyume. Mama mmoja alimuuliza swali, ustadhi bana, mimi nimefiliwa na mume wangu, nimeambiwa kwamba nisilale kwenye godoro, nisijifunike shuka na nisiongee na watu, nisile chakula na watu, na nikilala kwenye kitanda niangalie kwenye ukuta. Subhanallah. Hizi taaluma zatoka hizo, watu wakaambiwa wakazifuata. Haya Waislamu hamuoni kwamba tuko katika hatari? Na sio hilo tu, haya mambo ya 40 40 ya msiba ya kupasuka tumbo na vichwa kwenye makaburi, sisi tunafurahia kuna kupiga mpunga. 40 yake hii. Nani kakufundisha ndani ya dini kuna 40?
40 iliyopo ni aqsa muddatul haid, muddatun nifasi lilmar'a. 40 tunaijua katika sheria yetu ya dini Waislamu ni kujua kwamba kipindi kirefu cha wakati wa nifasi kwa mwanamke aliyejifungua ni siku 40, sio siku 40 ya kufa. Ina watu shamla shamla, biriani inapigwa eti tumbo la maiti kule kaburini linapasuka. Ala, kumbe ikipasuka sisi tunafurahia. Watu wanaingia madeni, watu wanaingia magharama, hasara nyingi. Watu wengine wanataka mimi huo ugali wali mweupe sili, mimi nataka wali wa hivi. Tupanga hapana na sharti pia kwenye msiba. Waislamu, kula chakula cha kwenye msiba ni mmoja katika makosa ya kuomboleza. Na kosa la kuomboleza katika msiba ni haramu, haifai. Bali wale watu wenye msiba ndio wanaotakiwa wapewe chochote, sio sisi twende kupiga kijiwe pale ili tupige biriani letu. Makosa hayo Waislamu, yote haya yanafanyika kwa sababu ya kukosekana kwa ilmu. Nimalizie, mshairi anasema al-ilmu asna sairi al-a'mal, elimu ndio bora wa mambo yote, wa huwa dalilu al-khairi wal-ifdal, na ndio dalili na alama kwamba sehemu hii ina kheri na sehemu hii watu wake wana fadhila. Tujitahidi ndugu zangu, usikae hujui ukasema ndio msamaha wako siku ya Kiyama. La, ndani ya kaburi kuna watu wataulizwa maswali na hawataweza kujibu, na kitendo cha wewe kutoka kujibu ni dalili kwamba utaadhibiwa, ni dalili kwamba utaadhibiwa. Lau kama sisi tungekuwa na udhuru, basi wakina Abubakar walikuwa ni wazee. Abubakar alikuwa anamshinda Mtume kwa miaka, alikuwa anamshinda, lakini alikuwa anakaa na wake zake na watoto wake, anasoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Elimu haina umri. Leo hii ndugu zangu katika imani, teknolojia imepanuka. Unaweza ukasoma kupitia simu yako, unaweza kusoma kupitia TV yako. Leo hii namba TV yako ndani mabuswa inchi 50, 70, 80, inchi 100. Mtu anaangalia Bongo Flava, mtu anaangalia taarabu, mtu anaangalia muziki, mtu anaangalia tamthilia, mtu anaangalia filamu. Haya ndio tumeumbiwa Waislamu. Hatujaumbiwa hayo Waislamu. Kama hujui dini yako, ujue familia yako itapotea tu, hutaweza kuongoza familia. Kama hujui dini yako, mke wako atakukalia kwenye kichwa mpaka utulie. Kama hujui dini yako Waislamu, hutaweza kumlea mtoto akawa na manufaa ya siku akawa na manufaa kwamba ukifa kuombea dua. Watoto wanaoombea dua wazazi wao ni watoto maalum walioandaliwa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, au waladun salih yad'u lahu, au mtoto mwema atakayemwombea mzazi wake. Wapo wanachuoni wakubwa wengi wasiokuwa na idadi ambao elimu zao za msingi wameanza kuzichukua kwa wazazi wao, wakiwemo akina Imam Shafi'i rahimahullah. Ndio hii tupo madrasa madrasa, mtoto akirudi nyumbani haulizi umesoma, haulizi hujasoma, mwanangu umehifadhi mpaka wapi, soma nisikie, soma nifanyeje, hamna. Kwa nini? Baba yuko kwenye tamthilia, angalia filamu za Bongo, angalia filamu za Nigeria, angalia leo umetoka mziki namba ngapi, angalia boli, angalia basi, ndio hivyo tu mpaka umri unaisha, tunakufa, tunakwenda makaburini na dhima siku ya Kiyama, tunakosa cha kujibu tutakapoulizwa. Elimu ndugu zangu ni ukombozi wetu. Majanga tuliokuwa nayo katika zama za sasa, mmomonyoko wa maadili, wanawake wavaa uchi, zinaa imeenea, zinaa bei rahisi, zinaa bure kabisa, bure. Kwenye mitandao kuna wanawake wanajinadi kabisa, ukinitaka wewe nipigie simu tu. Kama huna dini huwezi kuruka hapa. Wapo watu wanafanya zinaa kwa siku zaidi ya wanawake watano, zaidi ya wanawake sita. Kwa nini? Anajua yeye kaja tu kufanya mambo hayo. Nenda kwenye nyumba za Uislamu ndugu zangu katika imani, shida tupu. Kwa nini? Kwa sababu baba hamna dini, mama hamna dini. Hatusemi hawana dini makafiri, ni Waislamu, lakini hajui kwa nini ni Muislamu. Mzee mmoja juzi ananiambia, Shehe bana, mimi si swali. Lakini kwa nini dini unidanganye? Dini naijua kabisa, si swali tu. Wewe hujui dini. Ungekuwa unajua dini ungejua kwamba dini ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Mwenye kuisimamisha swala atakuwa ameisimamisha Uislamu, na mwenye kuvunja swala atakuwa amevunja Uislamu. Huna Uislamu kama wewe swala. Si familia ngapi haziswali? Tunaona kazi ya kafiri ndio bora kuliko hata swala. Mwambie bwana, ni bora swala hiyo, kazi yenyewe pia uikose. Shekhe, hii ni baina yangu mimi na Allah. Shekhe, Sija kufanya khiana katika kazi yako. Huu muda ni wa Allah Sheikh, lazima ni swali. Na kwenye mkataba wako usome vizuri. Je, unakatazwa kuswali? Kama unakatazwa kuswali, usidhani kwamba utakuwa ni udhuru kumwambia Mungu, mimi kafiri wangu bana alikuwa haniruhusu kuswali. Umepotea ndugu yangu katika imani. Kwa hiyo nimependa kuzungumza hii mada kwa sababu tuko katika kipindi kibaya sana, tuko katika kipindi kigumu, elimu haina nafasi, hasa elimu zetu za dini. Tunaona tunavyowapeleka watoto wetu katika ma international schools. Watoto wetu wengine wanasoma London. Hey, bana kule bana elimu ya physics, safi. Wengine kusoma China, daktari akamaliza China, mashallah bana. China anaenda kula nyoka kule. Ingawa mashallah siku hizi China Uislamu umeshamiri, sio kwamba watu wakula nyoka kule. Wapo wanaokula wadudu, lakini kuna sehemu zingine ambazo ni za Waislamu, alhamdulillah, na wengine tunao darasani wanasoma vizuri na ni wanachuoni wazuri wa dini. Tuko mtu yuko radhi atoe milioni 5, 6, 7, mtoto wake akasome Marekani, lakini kwenye dini zero. Kwa na ndugu yangu tumekuja naye hapa, kwa ananihadithia mama mmoja kachukua jinsia ya Marekani. Kwa hiyo alipozaa mtoto akaona da, huko Marekani mtihani mtupu, dini hamna. Kwa hiyo ikabidi yule mtoto amlete Tanzania, akampeleka shule ya Kilinjiko. Shule ya Kilinjiko jeshini bwana, lazima kiamu leli. Kiamu leli lazima usimame usiku. Wanafunzi wote wanasimama kiamu leli. Kama hutaki kusimama ni bakora kwenda mbele. Yule mtoto akapiga simu balozini. Sema mimi napigwa kuna teso, nataka kurudi kwetu. Kwa hiyo ikaja ndinga cruiser kutoka ubalozini, ubalozi wa Marekani, imekuja kuchukua raia wetu. Ndege New York. Mtihani tuliokuwa nao wa kutoka kujua dini Waislamu. Na sisi tumeletwa hapa duniani kwa sababu ya dini. Haya mambo mengine ni ziada tu. Tukiwa vizuri kwenye dini, alhamdulillah tuko salama. Tukiwa dini hatuijui, basi ujue tuna matatizo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, jitathmini mwenyewe. Jiulize, umesoma vitabu vya dini vingapi kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka leo? Hii Qur'an tafsiri ya suratu ya Juzu Amma peke yake umeweza kuisoma yote? Unajua yaliyomo katika Juzu Amma? Kama hamna hata mstari mmoja ambao unaweza kusoma, rudi nyuma shekhe. Leo hii dini inakufuata chumbani. Kuna website zinazoaminika, mashallah, zina vitabu vizuri, watu wamejitahidi kutafsiri vitabu vingi. Soma, fuatilia. Kuna vipindi vingi kwenye ma YouTube, watu wanaangalia YouTube kuongeza viewers za makafiri, tuna na mawakala wa shetani kwenye muziki. Lakini kwenye kipindi cha dini, muhadhara wa Sheikh Nasoro Bacho una viewers 30 au 40 au 100 tangu afe. Lakini nenda kwenye muziki uliotoka dakika 5 una viewers milioni 5. Ukiangalia viewers wale 70% ni Waislamu. Kuna salama hapo kweli Waislamu? Hatuna salama kwa muda ambao hatuna elimu ya dini. Kwa hiyo Waislamu, elimu ya dini ndio uongofu wetu na ndio kuokoka kwetu, lakini ndio msingi wa maisha yetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni wenye kusikiliza haya maneno na kuyafuata. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuongoze kunako njia iliyonyoka. Tuombe Mwenyezi Mungu atusamehe na asamehe wazazi wetu. Aqulu ma tastami'un wa astaghfirullah li wa lakum wa an sa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran jazilan Sheikh Abubakar, shukran jazilan ya akhi. Jamani, toka mbali hapa na inshallah mmefaidika na mawaidha yaliyotolewa leo inshallah. Kuna ile aya
Maswali jamaa.
kwa sasa
Kuna swali jamaa ametuma kwa simu, anasema mimi nipo Riyadh, nimemuoa mwanamke shaghala ambaye alitoroka kafiri wake, na huyu mwanamke niliyemuoa nikamwekea nyumba kule Riyadh. Kwa hivyo akapata safari ya ghafla kurudi Kenya kwa muda mwezi mmoja, babake alikuwa mgonjwa. Basi huyu mwanamke akamwambia kuwa mimi nimepata kazi mji wa Dammam, kazi ya saluni, kwa hivyo niruhusu. Basi yule mumewe akamruhusu. Alipofika Dammam akapata mshikaji wake ambaye alikuwa naye zamani kule Kenya.
Saidi. Hawa watu wa kuchimba wenye magari upande waondoe, asijakawa Weka upande huu. Ndio huyu jamaa kuja
Sawa, pia mimi nitatoa. Sasa huyu jamaa akasema huyu mwanamke akaolewa na mtu mwingine hapa Dammam.
upande huu.
Sasa anauliza yule jamaa anauliza, sasa vipi hukumu ya hawa na mimi sijatoa talaka na mke alimdanganya babake ya kuwa mimi nishamwacha na ameshapata mtoto. Na sasa mwanamke anitumia message za msamaha na anataka nimsaidie, ati huyu jamaa sasa hamwangalii vizuri, huyu jamaa ambaye alimuoa kutoka Dammam. Sasa hizo hukumu shekhe atueleze. Mmefahamu?
Waislamu, nadhani mmesikiliza swali, na hili swali ndugu zangu katika imani ni miongoni mwa viashiria au ushahidi wa kwamba elimu ya dini inapokosekana katika jamii mambo yote yanaharibika. Hili swali lililoulizwa Waislamu ni dalili tosha kwamba jamii zetu ziko katika hali mbaya. Huyu bwana anauliza kwamba kaoa mke hapa, alivyooa mke kwa idhini ya walii safi, ndoa imefungwa vizuri safi kabisa. Baada ya hapo mume kapata safari ya dharura akasafiri. Mume yuko huko safarini, huyu mke anamwambia mume wangu la Azizi, naomba ruhusa niende Dammam, kule kuna kakibarua kadogo na msimu wa sikukuu, niende kukamaliza tuongeze ongeze. Mume asema mimi sipo, kwa hiyo haina shida, nenda tu. Mke kaja huku, baada ya kufanya hiyo kazi aliyofuata, kaanza kutafuta washikaji wa huko zamani kwenye Facebook, mitandao na mengine, wakaonana. Walivyoonana, bana wewe, mimi wewe ulikuwa wangu. Kweli kabisa, hata wewe ulikuwa wangu, sura yako bado imebandikwa kwenye roho. Kwa hiyo ikafungwa ndoa nyingine. Mke wa mtu ameolewa kwa mara ya pili. Huyu bwana anauliza, vipi hapo? Naona mambo yamekaa vibaya. Yule mwanamke anaona da, sasa yule mume wa mwanzo alikuwa mzuri, yule alikuwa anatoa hela nzuri, sasa hivi matumizi yamepwaya, bana nisamee, nituishie matumizi. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa hawa wanawake wanaokuja kufanya kazi huko hawaruhusiwi kutoroka kwa yule mdhamini aliyechukua dhima ya kuwahifadhi. Nianze huko huko kwa huko alikotoroka. Na wengi wanapotoroka wanahisi kwamba wanatoka katika amani, matokeo yake wanakwenda katika balaa zaidi. Nyie ni mashahidi na mnaona, na wakishindwa, ikishindikana, mara nyingi wengine wanatekwa tu na watu, wanapelekwa, wanafanyiwa mambo mabaya, matokeo yake lawama zinakuja kwenye serikali. Sisi ni mashahidi ndugu zangu, ni makosa mtu kutoroka kwa yule ambaye ni mdhamini wake. Kazi imekushinda na umepata sehemu nyingine, mwambie bana, mimi basi naona kazi imenishinda kadha, yani iwe kwa wema. Hilo ni la kwanza. Kwa hiyo ni makosa mwanamke anapotoroka, na inafaa, inatosha ili neno la kutoroka tu kwamba sio neno zuri. Hilo la kwanza. Jambo la pili, tuache tuingie kwenye ndoa. Mwenye idhini ya kutoa ndoa, mwenye idhini ndoa ifungwe ni walii wa binti, hata kama binti mwenyewe karidhika. Kwa hiyo ndoa ya kwanza tunaona imekamilisha masharti, walii amekubali, vithibitisho vyote vipo, na akaolewa na wakaishi. Baada ya hapo, huyu mwanamke amekuja kaolewa tena. Hii ndoa ya pili Waislamu ni ndoa batil, na wanafanya zinaa kwa muda ambao wapo tangu walipoanza kuzungumza hiyo mipango mpaka walivyoolewa wakaoana. Hiyo ndoa ni haramu na ndoa ni batil na hamna ndoa hapo. Sababu tunakusudia ndoa ya pili ya huyu jamaa mshikaji. Sawa Waislamu, hii ndoa Waislamu ni batil kwa sababu huyu bwana hajamwacha huyu mwanamke. Mume wa mwanzo hajatoa talaka, na ndoa inavunjwa kwa mambo manne. Jambo la kwanza linalovunja ndoa ni talaka. Talaka inapotoka, mwanamke anatakiwa asiolewe ila baada ya kupita tahara tatu, kama kaachwa kwa talaka. Taban, talaka ina hatua, ina awamu. Kuna ya kwanza, kuna ya pili, alafu kuna bainunatul kubra. Sawa Waislamu, tumeelewana hapo? Kwa hiyo ndoa inavunjika kwa talaka, na talaka ni milki ya mwanaume, si milki ya mwanamke. Mwanamke haachi bwana. Mwanamke hasemi mimi sitaki, nimechoka, nini, nimefanyaje, nataka nini. Hakuna kitu hicho. Mwanamke hana mamlaka ya kutoa talaka. Talaka ni haki ya nani? Ya mwanaume. Hilo la kwanza. Jambo la pili, mwanamke anaachika kwa kufiliwa na mume wake. Ikitokea mume amekufa, Basi mwanamke pale ndoa tena inakuwa hamna, na hairuhusiwi mwanamke kuolewa mpaka akae eda ya siku 10 ya miezi 4 na siku 10. Akae eda ya miezi 4 na siku ngapi? Siku 10. Hapo hamna kuchumbia, hamna posa, hapo mpaka amalize hizo siku 10 ndio anaweza kuwa free ya kuolewa na mwanaume mwingine. Sawa Waislamu? Jambo la tatu ni fasakh. Fasakh hii ni kuvunja ile ndoa, na mwenye mamlaka ya kuvunja ndoa ni kadhi, kutokana na kesi ambayo itakayokuwa imepelekwa kwa nani? Kwa yule kadhi. Mathalan, mwanaume amesafiri, hatoe matumizi kwa muda labda maalum kadha wa kadha wa kadha, au imetokea kwamba yule mwanaume amepata magonjwa yanayoambukiza kama ukimwi, au imetokea yule mwanaume ni mshirikina, au imetokea mwanaume ni tariku swala. Zote ni sababu za kuvunjwa ndoa. Huwezi kuishi na mwanaume aliswali na huwezi kuishi na mwanamke ambaye ni tariku swala. Tumeelewana hapo? Kwa hiyo inapotokea fasakh, hamna gharama inayofuatia fasakh. Yaani ndoa ikivunjwa hamna anayeruhusiwa kutoa gharama hapo, yaani inakuwa imevunjwa kufuatia misingi ya kisheria. Hii ni awamu ya tatu. Awamu ya nne Waislamu ni khulu, mwanamke kujikhuluu kama wenyewe wanavyosema. Mwanamke kujikhuluu maana yake mwanamke anapokuwa anaona kwamba mapenzi kwa mume wake passionate, wenyewe wanavyojisemea, ameishi mapenzi tena, sawa. Badala yake sasa ni kwamba mume akitaka haki yake mwanamke atoe. Tena anamkaribisha maji ya kuoga kwa mguu, maji yako kule kwa mguu. Hapo tena basi tena kapike pika na wewe una mikono. Ndio yale mambo ya. Almuhimu ni nushuzi ya wazi. Mke hamtaki mume, basi hapo anaruhusiwa mwanamke kujikhuluu. Kujikhuluu maana yake ni mwanamke kutoa gharama alizozitoa mwanaume za ndoa, hasa mahari. Alafu akishatoa mwanamke anakaa eda mwezi mmoja tu, alafu yuko free kuolewa. Hizi hatua nne Waislamu katika hili swali hakuna hata moja iliyojitokeza. Kwa hiyo ndoa pale ni batil. Jambo la pili, yule mwanaume sasa anatakiwa apeleke hii kadhia mahakamani. Mimi nimeibiwa mke, sawa Waislamu, nimeibiwa, ni kesi mada kesi, nimeibiwa mke. Ashikwe yule mume, ashikwe na mwanamke. Akishashikwa mume, akashikwa na mwanamke, sheria ndio itajua mume mfanye nini, kwa sababu wakati huo yule mume ni mzinifu. Kwa hiyo tunaangalia kama alikuwa ameoa mathna, anapigwa mawe mpaka anakufa kwa amri ya mahakama, toba ni ushahidi ukithibiti na akakiri. Na kama alikuwa hajaoa, yule mizani anapigwa bakora 100 na kuhamishwa mwaka mzima. Sisi tunaelewana? Hizi ni kanuni na misingi ya kisheria inayotakiwa kwa mwanamke. Sasa kwa mwanamke, kwa hapo, kwa mke hana huyu bwana, yaani anaweza kusema sasa basi tutarudiana, atakuja mshikaji mwingine waliojuana na Facebook atachukua. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba ataambiwa yule mwanamke sasa, toa jihulu, rudisha gharama. Wewe si ulipenda huko, rudisha gharama za mume wa kwanza alizozitoa. La sivyo huyu mume sasa amfanyie wepesi yule mwanamke, ampe talaka, bana, wewe si mke wangu. Na huyu mwanaume kwa sasa hivi akisaidia, kisa ni mahusiano yao, huyu mume ni dayuth. Dayuth hana wivu. Yaani wewe mke wako ulikuwa naye, unaishi naye, unalala naye, limekuja jamaa likamchukua bwana, limekaa naye, limezini naye na limezaa. Wewe tunasema sasa tukutumia hadi 500. Inna lillahi. Ni yale matatizo ya kutokujua dini. Kwa hiyo mimi nadhani masala yako hivyo, haya ni masala ya kimahakama, ni masala ya kisheria na mambo yako wazi. Na huyu mwanaume hajatoa talaka, bali yule mwanamke ni mke wa yule bwana. Lakini katika hali kama hii yule mwanamke ni asiya na ni nashiza. Kwa hiyo kinachotakiwa ni mambo mawili: yule mwanaume aombe gharama zake, la sivyo atoe talaka ili huyu mke aendelee kuwa huru na mambo yake, kwa sababu akifa huyu mwanamke katika mazingira hayuko salama. Si tumeelewana? Aliyeuliza kuna swali la nyongeza?
Liko bwana.
Naam.
Sema siku ya 80 ile damu.
Naam.
Yule mwanamke atafahamu vipi? Ile damu ile tofauti ya rangi ya mwezi ama na ile damu?
Aha. Huyu bwana kauliza katika mazungumzo yangu wakati nilipokuwa nazungumzia khalaqa al-insana min alaq, ni kwamba Kuna matatizo huwa yanatokea kwa akina mama ya mimba kuporomoka au mimba kupomoka au mimba kuanguka. Sawa Waislamu? Huwa kuna hayo matatizo. Sasa mimba ikianguka, ni wakati gani ile damu inayotoka kwa sababu ya kuanguka mimba inakuwa ni nifasi, na ni wakati gani ile damu inakuwa ni damu ya uchafu? Umeelewa? Sawa. Kwa hiyo unaangalia ile mimba mpaka kuanguka siku 80 zilikuwa zimeshapita. Kama siku 80 zikipita, basi ile mimba ni ile damu ni nifasi. Kwa hiyo mwanamke atajizuia kuswali na kufunga mpaka ikatike ile damu. Na kama ile mimba haijafikisha siku ngapi? Haijafikisha siku, haijapita siku 80, yani ni kuanzia 80 kurudi nyuma, basi ile damu ni damu ya uchafu, mwanamke anafanya ibada kama kawaida.
Mwenye gari Kia 1204 TLA aende akaiondoe gari tafadhali. TLA 1204 Kia.
Sawa Waislamu? Kuanzia siku 80 kurudi nyuma, ile damu, ile mimba ikianguka, ile damu ni damu ya uchafu. Kwa hiyo ataendelea kufanya ibada kama kawaida mpaka itakapokatika. Maana kuna mwingine anasema mimba yangu imepomoka, damu zanitoka, kwa hiyo anajua ni nifasi. Nifasi kwamba pale kiumbe akijaumbwa bado, yaani ile nyama bado si nyama. Wanachuoni wamejibu hivyo, akiwemo Sheikh Ibn Baz rahimahullah.
Sheikh.
Swala kama nimepeana pesa kwa mtu amfanyie haji mzazi wangu,
Naam, shukuru mai.
ama mzazi ashafariki, ama hizi maktaba ambazo ziko sasa, kwenda walipa pesa, wanakwambia kiwango fulani cha mtu kwenda kumhijia mtu wake, lakini ukakuta ofisi zile zile pengine zachukua watu kama 10, 15 kwa mambo kama haya.
Naam. Naam.
Sasa wewe uliotoa zile pesa kwa mzazi wako ahijiwe, na ikiwa hakwenda ule mtu ama una uhakika ile haji inakuwa vipi?
Hiyo kawaida ni masala ya amana, masala ya amana kwa yule uliyempa. Kwa hiyo wewe huna dhima na mzazi hana dhima, mzigo anaubeba hii maktaba iliyochukua hizo pesa. Kwa hiyo wamefanya hawakufanya, wewe malipo yake na malipo ya yule mama yako pale pale.
Ni haji imepita yani.
Sawa Sheikh? Haji imepita kwa wewe uliyetoa, kwa huyu sasa aliyefanya khiana ni kazi kwake. Lakini mimi nitoe ushauri Waislamu, nitoe ushauri. Haya mambo mara nyingi hawa wanachukua pia hata pesa nyingi sana. Wapo wanafunzi ambao ni maduati wanasoma sheria, haya masala wanayajua, na mara nyingi wenye msimu kama wa hija wanakuwa wapo. Ni bora kumpa mwenzako mwanafunzi kanifanyie hii haji, inawezekana ikawa ni nafuu zaidi, hasa wakati huo kama wapo. Lakini pia ukiwapa wale, mara nyingi wao wanatafuta pia wao wanafunzi, tena wanatafuta wanafunzi, zile pesa zinakatwa, hazipelekwi zote. Nakumbuka mimi sijahiji miaka miwili, lakini kipindi cha nyuma kulikuwa kuna taasisi moja sihitaji yenyewe, nyakati za hija zikija, wanawachukua wanafunzi wanawapa riali 2500 waende wakafanye haji. Inawezekana wewe umetoa riali 4000 au riali 3500 mzazi wako afanyiwe haji bora. Hawa wanatoa riali 2000 hapa naambia nenda kafanye ifradi, hamna kuchinja wala hamna nini. Yeye anajua tu ni haji tu. Na ndio maana Sheikh Fauzani, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, mara nyingi katika hivi vitu anasema kama unamjua mtu mwelekee mwenyewe kuliko ni kuwapa. Mara nyingi wanaangalia maslahi ya hizo pesa. Sawa Sheikh? Kwa hiyo inatakiwa thika na uaminifu kwa yule unayempa, lakini ukitoa na wao wakakubali, wewe dhima yako imekwisha shekhe, na hija yako itakuwa salama na Mwenyezi Mungu atamlipa mama kwa kile ulichokitoa. Hilo lilikuwa hivyo shehe.
Sheikh.
Pale haram wako watu wanapokea haram yenyewe Maka, wapokea watu wao kufanyia, sio mbali Dammam sema
Naam. Naam. Pale haram kuna shirika moja inaitwa Shirika Tumaka.
pale pale ndani ya haram.
Na pale pale ndani ya haram kuna watu wanafanya hivi. Kwa hiyo nadhani inshallah mlango uko wazi, yani masala ni si pa kujitia shaka. Takiwa uwe mwangalifu na uwe kwamba unampa mtu na anafanya. Lakini ikiwa ni katika watu ambao tena unamwambia Sheikh, salamu alaykum, wa alaykum salam, uko wapi bwana? Niko Maka, nitumie picha. Inajuzu pia. Anakutumia picha kila mara. Uko Arafa? Naam. Tumia picha Sheikh. Tumia picha uko Arafa. Sheikh uko sasa hivi niko Muzdalifa. Nipigie picha. Akupigia picha 30,000, moyo wako utulie Sheikh. Ni haki yako. Inaitwa tawthiqul amal na ni jaiz. Sawa Sheikh? Lakini anza kama nipigie picha, yaani uniamini? La la la. Mwambie Sheikh, hii ni amana na ninaomba ukifika haram Unipigie picha. Ukienda Arafa nipigie picha, ukiwa Mina nipigie picha, basi. Ukisha ukienda kwenye jamarati tunaomba tupigie roho zetu zitulie. Hivyo ni jaiz shekhe na inajuzu, lakini kuwatumia wanafunzi ni bora zaidi. Si tu kwamba ni vipi, lakini yule ni mwanafunzi na ni mujahid kwa sababu katoka nyumbani kwa ajili ya jihadi ya kutafuta ilmu, lakini wakati huo anajua sheria. Kuna mwingine hajui sheria, hajui nenda na ataungaunga atafanya anavyotaka basi. Sawa shekhe. Na kuna wengine shekhe pale haram, hasa vijana wao wengine ripua ripua, hamna dua hamna nini, kwenda arudi moja mbili, basi mbona mmaliza maliza. La, ile ni ibada, takiwa wakfa, uombee dua, uombee familia, jambo liwe kamili zaidi. Sisemi hivyo napigia debe wanafunzi, lakini la, ni njia nzuri, njia bora. Allah kuhifadhi.
Sheikh, ningependa utueleze faida ya mwezi wa Rajab unaotukabili, yani mambo yanayofaa kisheria kuyafanya na mambo ambayo bid'a ambazo zinatoka katika mwezi huu, makosa yake kidogo.
Naam. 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 Subhanallah, nilighafilika, ilikuwa mada ndio yenyewe hasa, lakini nilighafilika. Umuman shekhe, tunaingia katika mwezi wa Rajab, na mwezi wa Rajab ni katika miezi mitukufu, katika miezi minne mitukufu. Huu mwezi wa Rajab, ndugu zangu katika imani, ndani yake kulitokea tukio la Isra na Miraj. Lakini Isra na Miraj haijulikani ni lini. Wengi wanasema tarehe 27, lakini riwaya sahihi hazisemi ni tarehe 27. Lakini kuna watu wanaadhimisha hizo siku ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe hakuadhimisha hizo siku. Kwa hiyo umuman kinachotakiwa ni mtu kujitahidi kufanya ibada, amali njema katika hiyo miezi, zile zilizothibiti katika sheria. Mathalan somo ya Jumatatu, somo ya Alhamisi na amali zingine kama sadaka na vitu vingine. Lakini kuna mambo ambayo yanafanya katika hizo siku ikiwemo kusherehekea Isra na Miraj. Ndani ya Uislamu hakuna kusherehekea Isra na Miraj. Yeye Mtume aliyekwenda huko mbinguni akaambiwa na Abubakar kwamba Mtume kaenda Isra na Miraj, hawakusherehekea wala kukaa kusoma hiyo Isra na Miraj. Bali kinachotakiwa ni kujitahidi kujichua na kujinoa kutekeleza ule ujumbe uliotokana na Isra na Miraj ambao ni hizi swala zetu tano ambazo zilizofaradhishwa katika hiyo siku. Lakini sio hilo tu ndugu zangu katika imani. Ndani ya Isra na Miraj au katika mambo ambayo yanafanyika, kuna watu wanafunga mwezi mzima, wengine wanafunga siku 15, wengine wanafunga zote hizi somo Waislamu hazikuthibiti. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga zaidi mwezi unaofuata ambao ni mwezi wa Shaaban. Alikuwa anafunga karibu nusu nzima ya Shaaban. Na hiyo ni arrangement, ni maandalizi ya kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo mimi nitoe tahadhari kwamba watu wasije wakaingia katika ibada ambazo hazikusui kisheria. Umuman wewe jiulize, sawa, mimi nasoma Isra na Miraj, imefundishwa wapi tusome? Kwa sababu dini hii si ya mtu, hii dini ni ya Mungu, na tuna vitabu, tuna Qur'an alhamdulillah, tuna sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna kitu ambacho hakiko wazi. Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Leo nimekukamilishieni dini yenu na nimekutimilizieni neema zangu na nimekuridhieni Uislamu ndio dini ya haki. Sasa tahadhari, usifanye kitu mpaka waambiwe kwamba kiko sehemu fulani. Omba dalili, lakini hupati dalili ya kusoma miraji, ya kupiga mahamri na maandazi na chai halwa, hakuna. Ni sawa na ile 40 na sherehe zingine zingine ambazo hazipo. Tunaposema Waislamu elimu ya dini ni ukombozi wetu, tunalenga kwamba ufanye kile kitu ambacho unajua utapata thawabu kwa hicho, hata kama kiwe kizuri vipi, usikifanye mpaka uambiwe. Kuna kanuni ya kisheria inasema al-aslu fil ibadat at-tahrim wal-aslu fil adat al-ibaha. Hii ni kanuni ya kisheria. Wanasema asili katika mambo ambayo unafanya ukitaka thawabu kwa Allah ni haramu kufanya mpaka uambiwe fanya, na mwenye mamlaka ya kukwambia fanya ni Mwenyezi Mungu au nani? Au mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na asili katika mambo ya kawaida, asili katika mambo ya kawaida ni al-ibaha, yani asili ya mambo ambayo sio dini, maanake ni halali, fanya tani yako. Sawa Waislamu, leo hii tunakula tende hapa sasa hivi na gawa. Sawa Waislamu, hivi si katika ibada hii, ni katika mubahati. Labda kama utakusudia upate nguvu au utakusudia kumkirimu mgeni, inaingia katika mlango wa ikramu, lakini si kwamba kila kunapokuwa mhadhara watu wapige gawa na tende. Sawa sawa. Kwa hiyo hapo zingeletwa chupa 70. Fursa, yani wewe tu.
Haya, tunakula michicha, tunakula sijui mboga mboga, sijui kabsa, sijui nini. Zile ni mubahati, asili yake ni halali kwa muda ambao hujafanya israfu. Sawa Waislamu? Ndio hivyo.
Swali
Sheikh, swali yalla.
moja.
Kuna sheke kule.
Ustadhi bwana, ningekurudisha katika swali la kwanza uliposema yule bwana afanye haraka kutoa talaka, na akitoa talaka atakuwa ameingia katika dayuth.
Naam. Ndio.
Sasa hukumu yake itakuwa vipi tena?
Aha, hujanielewa. Sikusema akitoa talaka, akitoa matumizi. Nilisema yule dada sasa hivi mambo yamefika shingoni, na siku zote madhalimu hawafanikiwi. Siku zote ukimdhulumu mwenzako mwisho wa siku unadhalilika tu. Kwa hiyo yule dada akafanya khiana, akamwacha mume wake, akamkimbia mume wake, ili hali yule mume katoa ruhusa ya dada aje Dammam kwa roho safi tu. Sawa Waislamu? Badala ya kuja Dammam kufanya hiyo kazi, kaja kuolewa na yeye ni mke wa mtu. Sasa hivi mambo yamembana, anaomba pesa kwa yule mume wake wa kwanza. Umenielewa? Nikasema kama yule mwanaume atatoa ile pesa kwa sababu ya uhusiano waliokuwa nao, basi yule mwanaume anakuwa ni dayusi, kwa sababu kile kitendo karidhika, amekiri yale mambo, yeye roho yake haina matatizo, haina nini, maana hana wivu huyu. Sawa shekhe? Lakini akitoa ile pesa kwamba anamsaidia mwenzake, ni Muislamu mwenzake tu huko. Sawa? Umeelewa shekhe? Lakini nikasema akitoa talaka ni bora, kwa sababu yule mwanamke atakuwa huru. Lakini kama atasema mimi ni mke wangu, sasa njoo bana tufukie makaburi, tusameheane, tuishi pamoja, tufanyeje? Mwanamke kama huyu si mwanamke mwema tuamrishwa tuoe sisi. Sawa shekhe? Na kitu kinachotuponza vijana wengi, huu Arabu na Uhindi huu uzungu na urembo. Waislamu, hizi chocolate. Yule mwanamke bwana nikimkosa bora nife mimi.
Kitu
Yule bwana Mwarabu yule. Wewe hata mchezo nini na yule mtoto? Yule mtoto wala si mchezo. Yuko hivyo, anaanza kusifu. Kwa hiyo mwanamke naye sawa na mwanaume pale, hamna kitu pale, bora yule. Kwa hiyo atafanya anachokitaka. Kwa hiyo huyu akisema narudi pale, atarudi sawa. Lakini akienda Kenya yule mwanamke likizo, aenda kuolewa tena.
shazoea.
Ashazoea mambo hayo. Kwa hiyo mwisho wa siku kama hakumletea maradhi, tukuja kumuona pressure, na sisi hatukuumbwa tuje kuuliwa na wanawake bwana. Ndio maana talaka ni haki yetu na ni milki yetu. Tunaacha muda wowote, ni haki yetu. Si mwanamke shekhe huyo. Allahu musta'an.
Sheikh, siku hizi karibu ishakuwa tarehe 21 Machi, watu wafanya mambo ambayo hayafanyiki Eid al-Umm.
Naam. Naam. Eid al-Umm.
Al-Umm ni Eid yake ni kila siku, sio siku moja kwa mwaka.
Naam. Naam.
La, la, Eid al-Umm
Shekhe anazungumzia sikukuu ya mama, nadhani imepita juzi.
tarehe 21.
Bado.
Yeah.
Hii ya juzi ilikuwa sikukuu ya wanawake.
Ile Valentine. Sasa hii ni ya Eid al-Umm. Kwa mwaka siku moja umpende mama.
Waislamu tunasikia kuna sikukuu ya mama inakuja. Kwa hiyo siku hiyo mama atakirimiwa, mama atatukuzwa, mama atafanyaje? Mimi nirudie niwakumbushe katika vitu vinavyoonyesha rehema ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi ni hawa mama zetu. Hamna kiumbe mwenye huruma kama mama, na hatuna kama mama. Wallahi sisi wanaume ni sawa, sisi wanaume hatuko kama mama zetu. Mama ni kitu kingine, hata kama amezeeka miaka, lakini mama bwana kwa mtoto wake ni kitu kingine. Sawa Waislamu, miongoni mwa kuwakosea heshima mama zetu ni kuwapenda kwa mwaka mara moja. Hii ni katika hukuku alwadhiha, ni katika kuwahama wazazi kuliko wasi. Tena sio kuwahama kuliko kuwakosea adabu kabisa na kuwadharau. Na kusherehekea sikukuu ya mama ni kuonyesha kwamba wewe mama yako wewe wamjua kila mwaka mara moja tu. Huu ni msiba Waislamu, ni msiba. Na sisi wengi tuko hapa tunatafuta riziki. Katika njia za kufunga riziki yako ni kumsahau mama yako. Yaani riziki unaifunga kabisa. Allah anakupa fitna ambayo hata nyumbani anaweza kukufitinisha usikumbuke, ili uendelee kudidimia katika dhambi. Kuna watu tuna vitambi, tuna maisha safi, mtu anapiga uturi wa riali 3000, mama yake yuko huko polini, jua ni la kwake, mvua ni yake, Anakula muhogo, mfano kama siku zile za leo za Ijumaa. Wewe sasa ushajipiga kapsa.
Pilau.
Sawa? Ushajipiga pilau shehe. Mama yuko huko, hujui, hutaki kusikia. Miongoni mwa kuwakirimu wazazi wetu Waislamu ni kuzipiga vita hizi sherehe, zinakuja kutuingiza katika madhambi makubwa. Na kama una tabia hiyo ya kumsherehekea mama kwa mwaka mara moja, jiandae pia na wewe utakuwa unasherehekewa kwa mwaka mara moja, utakuwa unaletewa vyakula kwa mwaka mara moja, utakuwa unasaidiwa, unatembelewa kwa mwaka mara moja. Wazungu wanafanya mambo hayo, wanataka wawashirikishe watu wengine, kwa sababu ndio kawaida zao. Mzungu anaweza kumfunga mamake, mzungu anaweza kumshtaki mamake, mzungu anaweza kumpiga mamake, simple kabisa, ni jambo la kawaida. Lakini sisi Uislamu umesema wabil walidaini ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Mwenyezi Mungu amehukumu asiabudiwe Mwenyezi Mungu ila yeye. Wabil walidaini ihsanan, na wazazi wawili wafanyiwe wema. Hapa katika kuwafanyia wema wazazi wawili haikutajwa saa, haikutajwa dakika, haikutajwa sekunde, haikutajwa mwaka. Jawabu ni hii hapa ndugu zangu, kila siku, kila wakati. Bali ndugu zangu, inapofika siku hukumjulia siku, hukumjulia hali mama, au ikapita wiki, ikapita mwezi, wewe unahesabika ni katika hukuku. Kuna watu hapa watoto wao wanawalipia nani hizi faini za ikama. Siwezi kukaa mbali na watoto wangu, unaingia gharama za safari za nini? Watoto wako wawe karibu na nani? Wawe karibu yako, si ndio? Ala, kumbe wao watoto wako ndio bora kuliko wewe kwa mama. Sasa huu ni utovu wa nidhamu Waislamu, na watu wengi wameingia katika hilo na kusherehekea hizi sikukuu za mama na kumfanyia wema mama kwa mwaka huu mara moja ni katika madhambi makubwa, na ni katika dalili kwamba wewe ni mwenye kuwahama wazazi wako. Waislamu tujitahidi, hawa wazazi hawa ndio pepo zetu hizi. Fanya ibada unazojua wewe, toa dunia nzima itoe, lakini mama yako hayuko radhi na wewe, baba yako hayuko na radhi na wewe, huingii peponi shehe, huingii peponi. Ni ibada, mambo mawili lazima yashikamane pamoja, kumwabudu Mwenyezi Mungu na kuwafanyia wema wazazi, kuwafanyia wema wazazi na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Vitu viwili vikitengana umepata hasara. Mimi labda hapo niishie tu hapo.
Kuna GMC Press G, GMC njiani haitoe. Kuna GMC Press G.
Waislamu tumeelewana katika hili la sikukuu ya mama. Tunataraji tuwe na mudha ya kuigwa kwa wazazi wetu. Usikae hapa nyumba nzuri unapigwa kiyoyozi, unapigwa nini safi, alafu kwa nyumbani umesahau. Kama hivi kipindi cha mvua, mvua zinanyesha, mama yako anakaribia kupelekwa na mafuriko ya mvua. Waislamu tumuogopeni Mungu jamani. Leo hiyo unaendesha gari nzuri, imekaa kabisa safi kabisa, mama hata la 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 la, haijuzu Waislamu, haijuzu. Ongeza hapo kusherehekea kwa mwaka sikukuu ya mama, ndio siku ambayo wazazi wanakumbuka. Hii maana yake inafanana na ile ya kuwasomea hitima siku ya Idi. Sawa sawa Waislamu, sawa sawa, kuwasomea sikukuu ya Idi bwana, tuwarehemu wazazi bwana. Waislamu, mzazi wako atakiwa apate nafasi kwenye swala yako. Yaani ukiswali sawa Waislamu, mpe nafasi katika ile ibada, hata katika sijida. Tena angalia, dua ya kumwombea mzazi imefundishwa na Mungu mwenyewe. Waislamu, dua ya kumwombea mama au baba imefundishwa na Mungu, si ya kufundishwa na mtu binadamu. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Haya maneno mawili Waislamu kwenye swala yako huwezi kuyasema. Sema, Mungu anasema sema, waqul, nasema rabbi irhamhuma, ewe Mwenyezi Mungu warehemu wazazi wangu wawili, kama rabbayani saghira, kama walivyonilea nikiwa mdogo. Lau kama mama yako angekunyima maziwa yake kwa muda wa mwaka, maana tuchukuliwe mwaka ndio wenyewe anasherehekea kwa mwaka, kwa muda wa mwaka ungekuwa ungekonda ukawa na kosha koo mashavu ndio akakuvimba. Lakini bana, mama hana muda, huku unakojoa, huku unakunya, huku anakunyonyesha kila wakati, kila wakati. Alikubali usichana wake ukaanguka, alikuwa na maziwa amesimama saa 6 yote kaona hayana thamani. Mwanangu, sawa Islam, mwanangu leo hii hana thamani, na bado umekaa kwenye tumbo lake, umelifanya tumbo lake likavutika, likawa tumbo linaning'inia wale akina mama zetu wanapojifungua. Lakini mwanzo wa hapo mashaallah, yani tumbo tumbo, mengine tunasema leo hii kweli ni wa kuombewa hitima Idi baada ya Idi. Kweli Waislamu, leo hii ni wa kusherehekea siku ya mama. Huu ni utovu wa nidhamu Waislamu. Ikiwa kama Mungu amesema wala taqul lahuma uffi, hapo ni katika maisha mnaishi pamoja na mzazi, akakutuma ukasema ah au au akasema kwenye moyo neno ambalo halikusikilizika, pia unahesabika ni katika wenye kuwakosea wazazi wawili. Itakuwa kumsherehekea mwezi mzima na mwaka mzima mara moja. Allah tunusuru. Haya ni katika madhambi makubwa Waislamu, na Waislamu wanapaswa kujiepusha na matendo kama hayo. Ni kuiga mila za kikafiri na wala si katika sikukuu za Kiislamu. Mwenyezi Mungu atunusuru.
Yeah.
Naam.
Swali na swali maswali mawili haya.
Ngoja, hakuna mwingine mwenye swali? Naona mikono miwili.
Maswali mitatu.
Naam.
Maswali hapo wajua mimi mzee wa maswali.
Haya inshallah. Bora tu haya shekhe ya thibiti.
Na wana safari ya kwenda zao Riyadh
Swali la kwanza
Naam.
basi.
utaja mashia hapa.
Ndio.
Au mashia tuwachukulie vipi? Waislamu ama si Waislamu? Sababu wana shahada wanajua.
Naam.
Na tumeambiwa mtu yote alikuwa kilima cha shahada basi ni Muislamu.
Naam.
Sasa kidogo tufafanuliwe. Swali la pili, kuna jamaa fulani amezini na mtoto wa kike alafu akamuoa.
Naam. Naam.
Pia naomba tufafanuliwe.
Sheikh kwanza kuuliza kuhusu Mashia. Mashia wana shahada, lakini Mashia hawana shahada. Kwanza Mashia hawana shahada moja. Mashia wana shahada hizi tatu: ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Aliya waliyullah.
Waliyullah.
Sawa? Sheikh mkuu wa Dar es Salaam anasema kwani hiyo shahada na wali Ali waliyullah, nani asiyejua kuwa Ali ni wali wa Mwenyezi Mungu? Mbona shubha? Nani asiyejua kuwa Ali ni wali wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wana haki ya kufanyaje? Ya kutoa hiyo shahada. Tunasema huku ni kutoka kujua dini yetu sisi tumeichukua kwa Mtume. Ndoto aliyooteshwa sahaba na Mtume akaikiri katika adhana, ashhadu anna Ali waliyullah, ilikuwemo? Ilikuwa haimo? Kama ilikuwa haimo, je, wanaitoa kwa misingi gani? Sawa, hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, je, Ali alikuwa mshia? Ali hakuwa shia. Sawa? Ali hakuwa shia. Ali alikuwa ni katika wenye kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hilo la kwanza. Jambo la pili, Ali ibn Abi Talib ni katika khulafau rashidin. Jambo la tatu, Ali ibn Abi Talib ni katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la nne, Ali ibn Abi Talib ni katika waliobashiriwa pepo. Ali ibn Abi Talib hakuwa mshia. Kinachoonyesha kingine, Ali ibn Abi Talib alioa wanawake 11. Ali ibn Abi Talib alioa wanawake 11. Katika wanawake aliooa kuna mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Asma binti Umais. Huyu Asma alikuwa ni mke wa kaka yake Jaafar ibn Abi Talib. Alipokufa Jaafar akaolewa na Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Alipokufa Abu Bakar Siddiq, huyu mwanamke akaolewa na nani? Akaolewa na Ali ibn Abi Talib. Miongoni mwa watoto wa Ali ibn Abi Talib kuna Abu Bakar, kuna Uthman, alafu kuna Abu Bakar, Uthman, alafu kuna Umar.
Umar
Umar aliishi miaka 83 na alikufa katika mji unaoitwa Yambu, ukitoka Madina kama kilomita 200 kwenda huo mji. Sawa. Kama Ali angekuwa ni mshia, asingezaa watoto akawaita Abubakar, Umar, Uthman, kwa sababu hawa ni katika masahaba maadui wa mashia. Yaani mashia wanawafanya hawa kuwa ni maadui.
Kufar.
Sawa. Jambo lingine, itikadi ya mashia ndiyo inawafanya wawe makafiri. Anayesema mimi ni Muislamu, anatoa shahada, tunasema ahlan wa sahlan, na hichi ndicho kinachowafanya waingie haram. Lakini itikadi za mashia ni itikadi za kikafiri. Kwa nini? Ukisoma vitabu vya Shia vinasema kwamba hii Qur'ani tuliyokuwa nayo sio Qur'ani iliyoshuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa Islam, hii sio iliyoshuka kwa Mtume, hii ilipunguzwa kwa sababu ilikusanywa na Abubakar alafu ikaandikwa wakati wa Uthman. Kwa hiyo walipunguza zile aya za Qur'ani, zingine zikatolewa. Mwenye kuitikadi itikadi kama hii ni kafiri, kwamba Qur'ani hii imepungua, na Mwenyezi Mungu ametakafal kuihifadhi hii Qur'ani mpaka siku ya Kiyama. Sawa shekh. Na miongoni mwa aya zilizotolewa katika suratu Al-Inshirah, alam nashrah laka sadrak, ndani yake kuna aya iliyotoka inasema waja'alna aliyan sihrak, na Ali tukamfanya ni mkwe wako. Kwamba hii aya ilitolewa, ilikuwemo katika Qur'ani.
Kwa hiyo kuna asilimia takriban 20 na ndani ya hii Qur'ani hamna. Na Qur'ani iliyokuwa sawa wanaitakidi kwamba ipo Qur'ani inaitwa Masjid Mushaf Fatima. Kwa hiyo umefichwa na utatoka baadaye. Zote hizi ni itikadi za Mashia zinazowafanya wawe ni makafiri. Jambo la kwanza. Jambo la pili katika mambo yanayofanya Mashia wasio Waislamu ni kwa sababu wanawatukana masahaba. Adhkari za Shia baada ya swala ni Allahumma la'an Abu Bakar, Allahumma il'an Umar, Allahumma il'an Uthman, Allahumma il'an Muawiya, Allahumma il'an Aisha. Ni katika tasbihi zao baada ya swala. Zote hizi ndugu zangu, wenye kuwatukana masahaba wanatoka katika Uislamu. Sio hilo tu, kuna aqidatul bada. Aqidatul bada ni aqida ya kuthibitisha ujinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu ni mjinga. Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Aqidatul bada maana yake ni kwamba wanaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu kuna vitu na hukumu, hajui future yake itakuwaje. Na ndio maana kuna kitu kinaitwa naskhun, kwamba mbona hii aya Mungu kaifuta hapa kaleta nyingine. Kwa hiyo ina maana kaifuta kile cha kwanza kilichozungumzwa mwanzo alikuwa Mungu hakijui, ndio maana kaleta kingine kwamba ni bora, sasa ndio akakiweka hicho. Na ndio maana kwa wao hakuna kitu kinachoitwa nasku katika Qur'ani. Sawa sheikh? Miongoni mwa itikadi za Mashia ni kwamba Jibrilu alayhi salam, huu wahyi alioteremsha kwa Muhammad aliukosea. Huu wahyi ulikuwa uende kwa Ali, utume ulikuwa ni wa Ali ibn Abi Talib, haukuwa wa nani? Haukuwa wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yapo mambo mengi ambayo unapoyasoma unagundua kwamba itikadi za Mashia sio itikadi sahihi. Sawa sheikh?
Sheikh amesema,
Lakini pia nilikuwa nafuatilia kipindi ambacho ninacho cha kupitia Jaliatu ya Ummul Hamam kinachozungumzia ni akina nani Mashia al-Ithna Asharia. Sawa, utagundua Mashia wamejificha katika nini? Mashia wamejificha katika mgongo wa kikafiri ambao ni ukoo wa mfalme ambaye alikuwa anaitwa Yazdaji, mfalme wa Kisra. Na ndio maana katika maimamu 12 wa Mashia wametokana na ukoo wa Al-Hussein, ambayo Al-Hussein alikuwa na watoto wa kiume 7. Mtoto wa kwanza ni Ali Al-Kubra na mtoto wa pili ni Ali Zainul Abidin. Huyu Ali Zainul Abidin ni mjukuu wa Kisra Yazdaji, mfalme wa Furs. Sawa sawa. Sasa huyu mtoto huyu kizazi chake chote ndio maimamu 12. Lakini ukisoma historia, Ali ibn Abi Talib alikuwa na watoto wa kiume 14 na alikuwa na watoto wa kike 17. Watoto wa kiume wa Ali ibn Abi Talib ndani yake kuna Abubakar, kuna Umar, kuna Uthman. Kama wangetaka maimamu kutoka kwa Ali mwenyewe, kizazi chake kinatosha kulikoni Hussein. Upo shekhe? Kwa hiyo kuna mpango ambao upo ni wasiri wa Kiyahudi wa Kiislamu nyuma ya pazia ya Mashia. Kwa hiyo umuman tunasema shahada kama shahada ibaki kama ilivyo, na shahada yenyewe ina makosa, lakini tunakosoa na kukufurisha itikadi za Mashia al-Ithna Asharia.
Sheikh wamesema wao katika kitabu chao Al-Anwar an-Nu'maniya, inna ar-rabb alladhi khalifatu nabiyhi Abu Bakr laysa rabbana wala an-nabiyyu nabiyana.
Naam. Aha. Umeona wanasema kwamba Mola ambaye mtume wake ni Muhammad, alafu khalifa wa mtume wake wa kwanza ni nani? Ni Abubakar. Huyu si Mola wetu. Mimi nimezungumzia ile badaa hii yenyewe ni live kabisa katika vitabu vyao kwamba ikiwa kwamba Mungu wetu mtume wake ni Muhammad, alafu khalifa wa mtume ni Abubakar, huyu Mungu si wetu sisi. Kwa wanao Mungu wao mwingine. Inawezekana ni ile labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. Wakati wa msukumano Maka, Mwenyezi Mungu arehemu wale waliokufa, walikuwa wanasema ya Hussein anqidhna, ya Hussein tuokoe. Nani anayeokoa kwenye shida?
Allah.
Allah. Kwa hiyo kuna ukafiri wa wazi katika itikadi za Mashia, na ndio maana tunasema ni janga linalotukabili, lazima tulitoe, tuliondoe kwa elimu. Wewe dini yako lazima uisome. Unakuwaje hujui dini? Imani yako hujui nini unachotakiwa uamini? Hawa masahaba Waislamu mpaka hii leo, angalia wanapomtukana Ali Umar ibn al-Khattab. Nimalizia, wanamtukana Umar ibn al-Khattab matusi ya nguoni. Halafu mwaka wa 21 wa Hijri Umar alivamia Furs akaikomboa. Kulikuwa kuna vita kubwa sana, na Furs kipindi hicho ilikuwa ndio superpower.
Ni kama vile Amerika ilivyo sasa hivi na nchi zingine. Kwa hiyo ilitokea vita mwaka wa 21, akaifungua Fursi. Wafursi makafiri waliokufa katika ile vita ni Wafursi zaidi ya 100,000. Unaweza kugundua ala, kwa nini Umar ndio chuki kubwa. Sio hapo tu, wakatekwa mabinti watatu wa yule mfalme wa Kisra. Wale mabinti watatu walivyotekwa, watoto wa mfalme, binti wa kwanza akaozeshwa Muhammad bin Abi Bakar, mtoto wa Abubakar Siddiq. Binti wa pili akaozeshwa Abdullah bin Umar, mtoto wa Umar bin al-Khattab. Binti wa tatu akaozeshwa Al-Hussein bin Ali. Na mgao huu Ali Umar alimwambia Ali wagawie haya mateka. Sasa kizazi cha Hussein ndicho kikatoa Ali Zainul Abidin. Ndani ya Ali Zainul Abidin na mjukuu wa Hussein wakatoka maimamu wale 12 wametokana na mtoto huyu mmoja. Lakini wakati huo Ali anani Hussein ana mtoto mkubwa anaitwa Ali al-Akbar aliyezaliwa kwa mama mwingine, hawana mpango naye. Sio hivyo tu, wameficha historia ya kutaja watoto wa Ali ibn Abi Talib kama khalifa wakiwa imamu wao wa kwanza, lakini wanaitikadi kwamba maimamu wote ni maasumi kama malaika, hawamwasi Mungu. Ni kweli hawamwasi Mungu. Ukisoma Minhaju Sunna, ukisoma Minhaju Sunna, sio kuzibua mambo.
Tosha.
Ukisoma Minhaju Sunna ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ameagawanya maimamu 12 wa Mashia kwamba ile ni itikadi ya Mashia, lakini wale maimamu wako salama, ni Ahlus Sunna wal Jamaa. Utashangaa. Yani mfano Ali ibn Abi Talib, sawa, Hasan ibn Ali, Al-Husayn ibn Ali, wote ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli.
Kwa hiyo wote ni udul na wote ni watu wa peponi. Kisha kagawa baada ya Hussein, Ali Zainul Abidin na wengine karibu kama wanne ni katika kibaru ulama fi zamanihim, ni wanachuoni wakubwa wa sunna katika zama zao. Tunasoma katika historia huyo Ali Zainul Abidin ni katika watu ambao walijulikana kwa ilmu kubwa, lakini sio ilmu kubwa peke yake, walikuwa ni mazuhad, waliipa nyongo dunia, lakini alikuwa anafanya kazi kuwalisha maskini. Huyo Ali Zainul Abidin alipokufa, sawa Islam, alipokufa alikutwa na nundu imevimba hapa kwenye bega, nundu kubwa hivi. Alikuwa anabebea vyakula na gawia watu wa mtaani kwake. Asubuhi ukifungua mlango unakuta mikate iko hapo, unachukua unaweka ndani. Katika watu waliofanya ibada kubwa huyu bwana, lakini Mashia wasema ni imamu wao, lakini ni madai wao hawako hivyo, kwa sababu hata katika historia Ali ibn Abi Talib kuna wengine katika Mashia waliomfanya Mungu aliwaunguza kwa moto. Au utaumuua mfuasi wako? Huwezi. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, kwa hiyo tunasema itikadi za Mashia ni itikadi za kikafiri, na mwenye kuitakidi akasema ni kweli Qur'ani imepungua, ni kweli Abubakar Siddiq ni kafiri, huyu anakufuru moja kwa moja, huyu anakufuru. Lakini wana takia, unapowabana hapa anasema sisi hatusemi hivi, tunasema hivi. Dalili iko wapi? Jalala ni katika mashehe wa Kishia Tanzania. Juzi juzi aliitwa kwenye jukwaa na shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, nadhani klipu umeiona. Akaulizwa pale, ni kweli mnatukana Mashia? Yule bwana akafanya takia, akasema kiongozi wetu wa kwanza, imamu wetu wa kwanza baada ya mtume ni nani? Ali ibn Abi Talib. Sasa hapo hujawatukana wengine. Abubakar yuko wapi? Yeye atakao aambie Abubakar sio kiongozi wako. Umar yuko wapi? Uthman yuko wapi? Akasema kiongozi wetu wa kwanza ni Ali. Kisha akaendelea mwisho akarudi akasema ama Abubakari au Umari au Uthmani hawa ni nini? Akasema ni maswahaba, sijui akasema ni tunawaheshimu. Tena hawa kusema ni maswahaba, tunawaheshimu. Sasa kwa mtu ana akili, hii kauli hii unaionaje? Ni mtihani. Umuhimu swali la kwanza nimelirefusha kwa sababu ni katika maradhi yanayotukabili sasa hivi. Waislamu lazima tuyajue na tujue tunakabiliana nayo. Kukabiliana nayo ni elimu. Waislamu lazima ujijue, lazima ujitambue, tujitahidi kusoma Waislamu. Swali la pili la zina, bwana kazini na binti halafu akamuoa, sawa. Zina akikiri yule mtu kwamba amezini, anapelekwa mahakamani, anapigwa bakora 100. Yule binti anapigwa bakora 100 na yule kijana anapigwa bakora 100, ikithibiti ushahidi. Na ushahidi wa zinaa ni mgumu sana, na wepesi wa zinaa ni yule mtu kukiri ile dhambi kwamba ni kweli nimezini, basi akipelekwa mahakamani anahukumiwa kupigwa bakora. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kama haikujulikana basi yustatab, anatakiwa atubie, atubie kwa Allah na yule binti atubie. Kama yule binti hana mimba, Basi inajuzu kuozeshana, lakini kwa idhini ya walii, na walii mwema hawezi kumwozesha mtu aliyemzinia binti yake.
Sawa.
Walii aliyokuwa mwema hawezi kumwozesha aliyemzini binti yake, lakini kama ataridhika, ndoa ni jaiz, masharti yakikamilika, walii na mashahidi wawili na al-ijabu wal qabul.
Nisamehe time kuisha, pole pole sana.
Sio.
Asanteni yote inshallah. Na Sheikh Abubakar, shukran jazilan ya akhi.
Ndio umeisha sheikh.
Barakallahu fik ustadh.
Mimi nitoe shukrani za dhati kwa wote Waislamu, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri na tuko pamoja inshallah. Nimefurahi. Aha, jamani tuna mgeni ambaye tumeambatana naye. Tuna mgeni wetu ambaye ni shekhe wetu Shekhe Yunus Kanuni Abu Abdussalam. Huyu bwana nitaje kwanza vyeo vyake, najua yeye hatavitaja hapa. Huyu bwana ni imamu katika msikiti wa Mbezi Beach Dar es Salaam, Tangi Bovu, au unaitwa Masjidur Rahman, ni imamu mkuu. Lakini ni imamu msaidizi katika ule msikiti uliopo maeneo ya Dar es Salaam Mwenge, kama mnapajua. Yeye ni imamu msaidizi pia. Kitu kingine ni katika kamati za vijana wa Dar es Salaam wanaosimamia Uislamu. Lakini jambo la mwisho ni katika wanafunzi wa Jamiatul Imam Muhammad bin Saud al-Islamia. Nikaona ukitembea na magogo kama haya kwa ni kheri za kupata neema na baraka zake. Kwa hiyo labda tumpe fursa wasalimie, ndio kheri zenyewe. Jazakumullahu khairan.
جزاك خير أستاذ.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu, kwanza mimi sina maongezi kwa kweli na siwezi nikaongea kwa sababu haya yaliyoongelewa ni mazito kabisa. Kitu kikubwa sisi na nyinyi basi kuyazingatia na kuyasikia kwa masikio yaliyokuwa waia kabisa, kwa sababu kusikiliza kuko kwa aina tatu. Basi nitaishia hapo hapo. Kusikiliza kuko kwa aina tatu, na kulikowafikiana na Qur'ani ni kwa aina ya tatu, kwa sababu wanachuoni wanasema kuna kusikiliza samu saut, yani kusikia sauti yoyote, mlio wa risasi, mlio wa ndege, sauti ya binadamu. Wakasema hadha yakun inda al-insan wa inda al-hayawan. Huku kusikia hata wanyama wanasikia. Huku siko kusikia ambako Muislamu anatakiwa concentrate nako. Halafu kusikia kwa aina ya pili ni samu aqilun wa fahamu, kusikia kutia akilini na kufahamu. Sasa huku anasema yakunu inda almuslimin inda almu'minin wa qad yakunu inda alkuffar idha uqimat alayhim alhujja, na inaweza ikawa ni kwa waumini hata kwa makafiri pia, wanaposimamishiwa hoja huwa wanatia akilini na wakafahamu. Lakini kusikia kwa aina ya tatu kumekusanya yote, samu aql wa fahamu wa istijaba. Hapa ndipo ambapo Mwenyezi Mungu alipokusudia Muislamu asimame mahala kama hapa, kusikia kwa kutia akilini, halafu na kufahamu, halafu na kufuata. Mathalani swali alilouliza kaka pale, ameuliza kuhusu Mashia. Kuna wengine pia wana element fulani huko ndani huko wakaushia ushia tu, sababu wengine tulikutana nao juzi, anasema hivi kweli inawezekana hadithi za Mtume azipokee Aisha peke yake tu, Khadija ambaye aliye mbona hatusikia an Khadija? Ni mwanasuna lakini unaona kiji element fulani kimekaa kule, kwa hiyo akaelimishwa. Na sasa hii sasa inatakiwa iwe usikie, ufahamu, halafu uyafate yale uliyoyasikia, yani uyafanyie kazi. Na ndio Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu atiu Allaha wa rasulahu wala tawallaw anhu wa antum tasma'un, enyi mlioamini mheshimuni, mtii Mwenyezi Mungu na mtume wake na msikengeuke hali ya kuwa mnasikia. Akasema wala takunu kalladhina qalu sami'na wa hum la yasma'un, na wala msiwe katika wale ambao wanasema tunasikia kumbe hawasikii chochote.
وعصينا.
Kusikia kulikokusudiwa ndio huku kwamba wanasikia lakini hakuna mazingatio yoyote. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie yale tuliyoyasikia tuweze kuyafanyia kazi. Mimi niishie hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ahsantu, Mungu awabarikie inshallah, wajaze khair, anarishie ndia zenu inshallah ya Rabbi.
Jaonana siku nyingi.